Ukiona Mungu anakuonyesha upendo, unaona wewe unapitiliza, sio sawa na watu wengine,
When you see God is showing you love that is beyond, not like other people, be sure God demands from you more than others.
uwe na uhakika anakudai kuliko watu wengine. Do you know there are people they see some spiritual escapes?
Unajua kuna watu ambao wanapata mipenyo ya kiroho.
Escape, wana escape hatari nyingi. Yaani wao wanaona wakati mwingine hata madhabahu inawatetea. Mungu anafanya hivi, Mungu anawaita, wanakosea, Mungu anafanya.
Sometimes they see
Anasema ni mara ngapi nimejaribu kukusanya wewe?
to such God is saying, how many times have I tried to gather you?
Kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake,
As a hen gathers the chicks, but you were not prepared.
lakini hukutaka. Sasa sio kwamba ulikataa.
So not that you refused,
Kutaka tafsiri, ukutaka tafsiri nyingine, ulirudia yale yale niliyokuwa nakukataza usienende kwayo.
not rejecting, that it means that you repeated the same things.
Am I communicating with people? Unanisikia kitu nasema? Ukutaka haimaanishi kwamba Mungu sitaki.
You did not say that you don't like.
Ni ile ile hatari niliyokutoa, ulijikuta unarudi tena huko.
The same danger I took you out, but you went back to the same.
Yale yale ambayo nilikuwa sitaki ufanye na nikakusaidia kwa neema utoke kwayo, umeendelea huko.
The same things I didn't want you to do, you continue with them.
Hapa anasema sasa basi nakuachia nyumba yako.
And he says, now because of that, I just leave you alone.
Nakuachia nyumba yako.
I leave you.
Na hutaniona tena mpaka utakaposikia amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
And you'll never see me again until when you hear the word say, blessed is he who comes in the name of the Lord.
Na hapa ndipo inapokuja tafsiri ya kwamba wako walioandikiwa jehanamu tangu kuzaliwa.
And this will get the meaning that there are people whose Jehannam was for them from birth.
Ukiona Mungu anakukusanya sana,
When you see God is gathering you a lot, God is following you up, God is bringing you close.
anakufuatilia sana, anakuleta, unaharibikiwa, anakusaidia.
You are destroyed, but God is helping you.
Sijui mara unatolewa na mapepo, mara unafanyiwa na hivi.
Sometimes you are, God is doing to you one.
Usifikiri ni kitu cha kawaida, anahesabu.
Don't
Ndio maana anasema mara ngapi,
take that for granted. He counts. That's why he says, how many times?
anahesabu mara ngapi.
He's counting. How many times?
Maana ya kwanza nilikuja nikakusaidia,
The first time I came and bailed you out.
ya pili nilikuja, ya tatu nilikuja, ya nne nimekuja.
Second time I bailed you out. The third I came to bail you out. The fourth I came to bail you out.
Mara ngapi? Majibu unayo.
How many times? You have the answers.
Anasema lakini hukutaka, nitakukusanya kama kuku anavyokusanya, lakini hukutaka.
He says, but you were not prepared. I wanted to gather you as a hen gather the chicks, but you were not prepared. He says, because of that, I'm leaving.
Anasema sababu hiyo na kuachia nyumba yako. Nyumba yako.
I leave you with your household.
Na kuachia nyumba yako.
I leave you with your household.
Anasema wala hutanisikia tena.
He says, and again, you not hear me again.
Kuna watu wengine kwa mambo mnayoyafanya sirini,
Some of you, for the things you do secretly, God says, punde, I'll leave you with your house.
Mungu anasema soon nitakuachia nyumba yako. Nitakuachia nyumba yako.
I'll leave you with your house.
So you can control your life.
Ili kwamba uendelee kuendesha maisha yako.
So you can control what you think you are.
Ili uendelee kuendesha kile ambacho unafikiri kwamba ndio.
And you will know the benefit
Na utaona manufaa
of what you are doing.
ya hicho unachokifanya.
Mara ngapi nimetaka kukusanya?
How many times have I always wanted to gather you?
That means you're supposed to count it.
Ndio kusema kwamba ilipaswa kuhesabu.
If you can count your blessings, remember even to count your faults.
Kama unaweza kuhesabu baraka zako, kumbuka pia kuhesabu makosa yako.
Mara ngapi nimetaka kukukusanya?
How many times have I so wished to gather you?
Lakini unaacha kanisa unakuja kurudi tena.
You know, you leave something and then you go back to the same.
Unaacha hiki unarudi tena.
You stop that and then you go back.
Unaacha huduma unarudi tena.
You stop the ministry.
Unaacha hichi unafanya hivi.
There are things you stop.
Unaacha hichi unafanya hivi. Anasema mara ngapi nimetaka kukusanya?
He says, it's asking, how many times have I so wished to gather you?
Sijui kama kuna watu huku. Mara ngapi?
How many times?
Ukiona Mungu anakushughulikia, shughulikia ujue anakudai.
When you see God dealing with you, know that God is demanding from you.
Aliyepewa nyingi
The one who is given much, much will be demanded.
atadaiwa nyingi. Kuna watu wanajua kabisa kilichomuua mwingine kiroho yeye hakikumuua.
Some people know for sure what killed another person spiritually did not kill him.
Na aliponea ponea tu.
And somehow he dodged.
Kuna watu wanajua kilichowaharibu wengine wao hakikuharibu.
And some people know what destroyed others did not work in them.
Ponea ponea.
Somehow they escaped.
Mara ngapi nimejaribu kukukusanya kama kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini hukutaka.
How many times have always wanted to gather you as a hen gather its chicks, but we are not prepared.
Anasema kwa sababu hiyo na kuachia nyumba yako, na kuachia nyumba yako, wala hutanisikia tena hata utakaposikia amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
He says, because of that, I'm leaving you with your house. I live with your house. And you'll never hear me again until when you hear, blessed is he who comes in the name of the Lord.
Hii ni tafsiri pia ya kutapikwa.
This is also the interpretation of being vomited out.
Cha kutumaini sina ila damu yako Bwana, sina wema wa kutosha mimi, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina elelele ila damu yako Bwana, sina wema wa kutosha, oh, dhambi zangu kuzi. Endelea kutafakari tafadhali, tafadhali. Kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba. Wakati mwingine uliwatuma watumishi wako, nikajiona ninastahili kwa sababu ya sadaka zangu, nikajiona nastahili kwa sababu ya heshima yangu, nikajiona nastahili kwa sababu ya nafasi yangu kanisani, lakini ninajua ya kwamba ulitafuta kunikusanya. Mungu, ninasogea mbele zako katika jina la Yesu. Ninakuomba Mungu wa Isaka, ninakuomba Mungu wa Isaka, ninakuomba Mungu wa Yakobo. Riko satarabakosha orororoboshanderebokosi ira baba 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 bosi tidiribushanderebokosi ina mama mama sotarabakusa rabakaya ora baba baba boshandarababa. Cha kutumaini sina mimi ila damu hey, yako Bwana. Hey, hey, hey. Sina wema, sina wema wa kutosha mimi, wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Nikiitwa hukumuni, hey, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele za nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Hey, hey. Je, ukisimamishwa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu hautakuwa na cha kujibu sasa hivi? Hautakuwa na cha kujibu. Hautakuwa na cha kujibu. Erabakusha tararabakusa tararabakusha. Erabashandorobosia karabakusa. Eraboshantararabakusha tararabakusa. Erabosha tararabakusha tararabakusa. Erabosha tararabosha tararabakusa.